Kajiado ni kuwa wanaume wawili wameaga na mmoja kujeruhiwa baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani baada ya pikipiki yao kugongana na gari ya abiria lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Kajiado. Pikipiki hiyo inasemekana kuwa ilikuwa imebeba watu watatu na ilikuwa kwenye mwendo wa kasi ilipohusika katika ajali hiyo.
Safari yao ilitia nanga hapa kwa muda baada ya gari waliokuwa wanatumia kusafiri kuhusika katika ajali iliyosababisha kifo cha wawili na mmoja kujeruhiwa. Wawili hao walikuwa wameabiri bodaboda iliyokuwa inaenda kwa mwendo wa kasi kabla ya kugongana na matatu.
Nilikuwa natoka Kajiado nikielekea Nairobi. Jamaa akatoka, walikuwa na motorbike, walikuwa jamaa watatu. Walikuwa wanatoka upande wa Isinya, wakakuja saidi yangu. Ile kukuja saidi yangu nikajaribu kuwahepa. Ile kukuja kuanguka, dereva ambaye alikuwa anaendesha pikipiki akagonga gari yangu na helmet taa, nikaanguka hivyo, wakafa.
Wawili hao waliokuwa katika pikipiki walikuwa wamebeba miraa wakati wa ajali.
Tulikuja tukapata ajali imefanyika hapa. Tulipata watu wawili wamekufa na mmoja amenusurika kifo, lakini alipelekwa hospitali Kajiado Referral. Tulipata hao wawili wameshakufa. Pia ni kama dereva alisema aliwagonga na wali lose control.
Manusura amefikishwa katika hospitali ya Kitengela huku walioaga wakifikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kajiado. Kamanda wa polisi kaunti ya Kajiado Daudi Loronyokwe amewatahadharisha wanabodaboda kuzingatia sheria za barabarani ili kuepuka maafa barabarani. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.